Liverpool akiwa bwana mdogo, baadaye akaenda kuwa legend Manchester United. Wale walikataa wakasema kwamba huyu hawezi kuwa tena legend wa Liverpool. Umenielewa kwa nini? Heshima yake hapa kwenda kule kashajivunjia. Alvaro Morata, unadhani inawezekana tena? David De Gea tukacheza Atletico Madrid akaenda Manchester United. Watu wa Atletico Madrid walimwambia ukitoka Manchester ukaenda Real Madrid, hapa tena ulegend umefanyaje?
Umekwisha. Ubaki huko huko.
Lakini Simba, mchezaji anatoka Simba anaenda Yanga anatumikia, akimaliza anaenda Simba kuagwa.
Wanasema kwamba wanakuja kula pensheni.
Na msemaji anaongea mbele ya hadhara, haogopi kwa sababu anajua anayoyaambia ni madunduka, yatakubali tu.
Wanamsubiri na Shabalala wanasema amekuja kula pensheni huko.
Kwa hiyo wanaamini yule kaja kula pensheni, sio kaja kutoa siri za kambi. Ukumbuke legend miaka 11 kacheza pale, anajua mbinu zote, anakuja kutumikia hela na hela mnaijua.
Anajua mbinu zote.
Mnawaza kwamba huyu eti kaenda kule kula pensheni, au wazi kwamba huyu kaenda kutoa siri ya kambi.
Kumbe hata asipocheza kina Chama hajacheza sana, kumbe mmefaidika naye.
Shekhe, yako mengi.
Akili kubwa
Sasa kama legend kaja Yanga, kapteni, wewe unafikiri ajui hata jezi zinapolala?
wa timu. Kweli.
Hata mimi ninachowashangaa na Simba, tangu ameambiwa kwamba kuna wachezaji watakwenda kuwaaga, wanataka hadi wachezaji ambao wametoka Yanga wanaenda kwa timu yao kuagwa, na wamekaa kimya, wameridhika. Yanga hicho kitu huwezi kukikuta kaka. Ukishaondoka ndani ya Yanga, na hii taarifa iwafikie wachezaji wote, ukiondoka ndani ya Yanga ukaenda Simba, tayari heshima yako umeivunja.
Shaondoka sababu nyinyi na Simba
Hatuelewani, hatupatani abadani asirani.
na hamwezi kuelewana. Na hamwezi kuelewana.
Shekhe, tutabaki kusalimiana kama binadamu wa kawaida, lakini kuja kuagwa ndani ya Yanga Afrika sahau.
Sahau.
Hauwezi kuja kuagwa ndani ya Yanga wakati ulitoka Yanga ukaenda Simba. Ni bora utoke Simba uje Yanga, ishi na Yanga alafu tutakuaga kwa sababu uliwasaliti watu, tutakulinda. Lakini utoke Yanga uende Simba alafu urudi tukuage, hilo abadani asirani.
Sasa Godi, wafanye nini sasa ili siri zisiwe zinatoka? Kwa sababu sio mara ya kwanza kwenye usajili, sometime pia naona kwenye jezi ni matukio.
Maamuzi wanayo wanachama. Maamuzi wanayo wanachama.
Kivipi sasa Godi?
Wanachama wa Simba ndo wenye uwezo wa kuwaambia kwamba tunavunja kuanzia juu mpaka chini, tuingize wana Simba.
Yaani kwa maana
Kuanzia tajiri yao
wafanyaje sasa? Sasa watajuaje?
waondoe watu.
Yaani waondoe afu aanze upya.
Watafuta wanachama wanawajua, wawape kazi.
Sasa akiwapa
Tofauti na hapo watamjua nani pale? Pale wanamjua nani?
na nyinyi mmeteka kila sehemu.
Kwa sababu hamna mtu mwenye alama pale. Ila uyanga wao kwa moyoni na wanatumikia Yanga wakiwa ndani ya Simba.
Na
Watamjua nani?
unaponishangaza mwambia eti wanalipa na zile kadi zenu kule. Na tofali wamechangia.
Huko wanashasha tofali la ubingwa tarehe 1 mwezi wa 7 wote wamelipa ada, lakini wapo Simba.
Na majina mnayo.
Sasa usitake tuanze kuingia kwenye database ya Yanga mpaka Ibrahim Samuel tena aniambia bwana ndugu yangu au majina yaache.
Ndio maana mnacheka tu, mna enjoy tu.
Simba wakikaa vikao sisi tunajua wanaongea nini.
Siri zote.
Alafu wakati mwingine sasa sio ya kuhadisiwa na mdomo, maana zinatembea tape recorder. Sauti.
Mangungu akiongea pale, Ahmed Ally wakisema
Sauti hii hapa, sauti hii hapa, sauti hii inaletwa. Unajua kabisa hii sauti yenyewe. Unajua tunakwenda mbele. Unajua huyu fulani. Yanga kubwa sana. Usikompare na hivi vilabu vingine.
Godi, uaminifu pale Simba unavyoona ni wangapi wangapi? Unaweza kufika ngapi? Yaani ambao unajua hawa Simba kindakindaki kabisa.
Wenye moyo wa Simba,
Wenye moyo wa Simba.
kuanzia kwenye bodi ya wakurugenzi, kuanzia kwa tajiri kule, kwenye safu yao ya viongozi, Simba ni wawili tu.
Kwanza kwa mheshimiwa ya kwa tajiri. Tajiri pale kuna try again, kuna Mangungu wawili.
Simba kweli yani wawili tu.
Simba kweli kabisa.
Walobaki wote shekhe, mimi nakwambia mimi sasa, Simba kweli hawa.
Godi kabisa. Kutoka kwa tajiri.
Sasa kazi ya kuchambua ni nani na nani, hilo na waacha wana Simba wenyewe waangalie watu wao.
Sasa wewe basi tutamchukua tajiri na nani pale?
Wako hawa mpaka unavoenda mpaka unafika kwenye benchi la ufundi. Simba kweli wa Tanzania pale. Hawa
Wawili.
hao wengine sijui wanapenda vilabu gani. Wake wengine waifanya maji maji pale, wengine waifanya wanapenda sana Lipuli na wanavaa jezi za timu nyingine, sio kama Wanavaaga jezi za timu nyingine, ila ya Yanga wanavalia chumbani.
Lakini wanazo.
Jezi Hii hapa amechukua full package.
Kwenye hizi mpya wamenunua. Viongozi wa Simba pale.
Hii wamechukua full package. Hii hapa jezi hii hapa wamechukua, na hii hapa ya kijani wamechukua. Na wapo ndani ya Simba wamechukua jezi zote tatu tatu.
Walioko ndani wanasema wanafahamiana.
Wanakovalia sasa.
Wanafahamiana.
Wenyewe kwa wenyewe. Wenyewe kwa wenyewe wanajuana. Kuna muda wanateta, wananong'onezana, wanaambizana vitu vya msingi.
Wana group la WhatsApp kabisa. Ndani ya group. Wanadiscuss, wanaweka huko.
Kwa hiyo Mabala, wana Simba ni jukumu lao sasa. Sio mimi kumgundua nani ni Yuda Iskarioti ndani ya Simba. Lakini ndani ya Simba Yuda Iskarioti yumo.
Mchawi wao yuko ndani.
Yumo ndani. Mtu hawezi kuchukua jezi 4XL akaenda kutandika chooni.
Mpaka apige picha. Alafu ile simu bana, ile simu si mbovu kweli, simu hata kamera kufuta.
Alafu apige picha na akapiga picha na simu ya kamera, yani mbovu kweli kweli.
Mbovu.
Yani huyo mtu huyu ni Yanga kweli kweli. Hawezi kuwa, yani huyo ni Yanga kindakindaki, lakini mpaka inamfikia jezi yeye mpaka anaenda kuipigia kwenye corridor ya choo. Means huyo mtu timu haina nani, timu haina security nzuri. Timu ni ina watu wa ovyo.
Lakini Godi.